بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. قال تبارك وتعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله واستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tunavyofahamu kwamba wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha ndio wamefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, ambayo aya ambazo nitakazisoma ndio hutuba yetu ya leo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala: wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, kwamba kimbilieni, fanyeni haraka kuyakimbilia msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile fanyeni juhudi na kukimbilia pepo yake ambayo ni upana wake ni mbingu sawa sawa na mbingu na ardhi, pepo ambayo sawa sawa iko sawa sawa baina ya mbingu na ardhi upana wake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, uiddat lilmuttaqin, pepo hii imeandaliwa kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yunfiquna fi sarra, Allah akawa anataja sifa zao wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yunfiquna fi sarra wa dharra, wale ambao wanatoa katika hali ya kuwa na furaha na raha, na katika hali ya uwepesi na katika hali ya ugumu. Walkadhimina alghaidha, na wale wenye kuzizuia hasira. Walafina anin nas, na wale wenye kuwasamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale wenye kufanya wema. Walladhina idha fa'alu fahishatan, na wale wenye kufanya uovu, kufanya maovu, au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao, wadhakaru llaha, wakamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, fastaghfaru lidhunubihim, wakataka msamaha wa madhambi yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, wala hakuna yule mwenye kusamehe madhambi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha vile vile walam yasirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, wala hawakuendelea na kudumu katika yale ambayo walikuwa wakiyafanya katika maovu aliyokuwa wanafahamu. Ulaika jazaohum maghfira, kwamba hao malipo yao ni msamaha wenye kufanya hayo yote ambayo ameyataja Allah subhanahu wa ta'ala nyuma, kutoka kwa Mola wao watapata maghfira. Wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar, na pepo na bustani ambazo chini yake inatiririka mito, khalidina fiha, watakaa humo milele. Neema ajrul amilin. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi anatukumbusha na kutuambia sifa za wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kile ambacho amewaandalia siku ya Kiyama, kwamba wao watakuwa na pepo kwa yale aliyotaja hapa katika hizi miongoni mwa sifa. Imamu Sa'di rahimahullahu ta'ala anasema thumma amarahum ta'ala bisur'ati ila maghfiratihi wa idraki jannatahu allati 'arduha as-samawati wal ard fakayfa bituliha allati 'addaha Allahu lilmuttaqin fahum ahluha wa a'malu at-taqwa wa hiya al-mawsulatu ilayha thumma wasafahum lilmuttaqina wa a'malihim. Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala anasema baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametaja madhara na ubaya wa kula riba, akataja miongoni mwa sifa ambazo wanasifika kwazo waumini. Kisha Imam Sa'di anasema thumma amarahum bimusaraa, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawaamrisha kufanya haraka zaidi, kukimbilia msamaha wake, kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa idraku jannatahu, na ukimbilie zaidi kufanya sababu ambazo watapata pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala, pepo ambayo upana wake sawasawa mbingu na ardhi. Fa kaifa bituliha, anauliza swali kama taajub, itakuwaje urefu wake kama upana wake ni umbali wa sawasawa mbingu na ardhi, mbingu saba na ardhi saba, upana wake ni sawasawa hivyo, je, urefu wake itakuwa zaidi ya pale? Pepo ambayo addaha Allahu lilmuttaqin, pepo ambayo amewaandalia wacha Mungu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha. Fahum ahluha, hao ndo wenye sifa ya kukaa peponi. Wa ahlu taqwa, na wao ndo watu wenye takwa, wenye kumcha, wenye kufanya matendo wa a'malu taqwa, na wenye kufanya matendo ya ucha Mungu, matendo ambayo hiya almusilatu ilaiha, matendo ambayo yanafikisha peponi, katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala hawa wacha Mungu akawasifia kwa sifa ambazo amezitaja katika mtiririko huu wa aya. Thumma wasafahum lilmuttaqina wa amalahum, Allah akawasifia wacha Mungu vile vile akawasifia sifa zao. Sifa ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anaitaja, anasema alladhina yunfiquna fi sarra wadh-dharra, wale ambao wanatoa nafaka na matumizi yao na sadaka mbalimbali katika hali ya sarra, katika hali ya wepesi na furaha, wa dharra, na wakati wa hali ngumu na katika hali ya maisha magumu wanatoa. Imam Saadi anatuambia hai fi hali usrihim wa yusrihim, katika hali ya wepesi na katika hali ya ugumu. In aisaru aktharu minan nafaqa, hawa wacha Mungu inapokuwa mepesi kwa wao, inapokuwa jambo ni jepesi kwa wao la kutoa sadaka, wanakithirisha sana kutoa. Wa in a'saru lam yahtakiru min al-ma'ruf shay'a, kama itakuwa ngumu kwa wao hawadharau katika wema jambo lolote. Wanapoona jambo lolote wanalikimbilia katika kutoa sadaka mbalimbali, katika kufanya mambo mema, kukataza maovu. Kama wanapokosa katika jambo la kutoa katika nafaka, hali ikawa ngumu, hawadharau wema wowote katika hali yoyote, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tusidharau wema hata kama itakuwa ni jambo dogo, tusidharau. Kisha akasema walau aqalla, hata kama watotoa jambo dogo. Hii ndio sifa ya kwanza ya wale wacha Mungu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewataja katika hao. Hii ndio miongoni mwa sifa zao, wale wao wacha Mungu wenye kutoa katika hali ya raha na hali ya wakati wa ugumu. Hali imekuwa ngumu, wao wanajitoa jitihada na kutoa. Kisha sifa ya pili Allah subhanahu wa ta'ala anahitaji wacha Mungu, alkadhimina alghaidha, wale wenye kuzizuia hasira. Pale unapopata hasira na kuchokozwa na kusumbuliwa na watu, basi wao wanazizuia hasira zao na kuzimiliki. Kama anavyosema Ibn Kathir katika tafsiri yake, anasema ay la ya'maluna ghadabahum fi nnas, hawaifanyia kazi ya hasira zao kwa watu, bali yakufuna anhum sharrahum, bali wanazuia shari zao kwa watu. Wayahtasibuna dhalika inda Allah azza wa jalla, na wanatarajia thawabu kwa kuzuia zile hasira zao walizokuwa nazo, wanatarajia thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu Ibn Kathir ametaja katika kitabu chake Al-Quran cha tafsiri ya Quran kwamba wale wenye kuzuia hasira wanazizuia hasira wasije wanazizuia shari zao za hasira yao Yale yanayotokamana na hasira zao wanayazuia kwa watu, hawaendi kutekeleza zile hasira zao kwa watu. Hii ni miongoni moja katika miongoni mwa sifa za wale wacha Mungu. Na Imam Saadi anasema idha hasala lahum min ghairihim adhiya au adhiyatan, wanapopata wao maudhi kutoka kwa watu wengine, tujibu alghaidha, yale maudhi ambayo yanapelekea kupata hasira. Haulai la ya'maluna bimuqtadi tabaa bashariya, hawa wafanyikazi kwa yale ambayo yanapelekea maumbile ya wanadamu. Pale anaposhikwa hasira moja kwa moja anaenda kutekeleza. Sasa hawa wacha Mungu hawafanyi kazi kulingamana na ile tabaa, yale maumbile ya wanadamu, bali yakdhimuna ma fi qulubi min alghayb, bali wanazuia na kuzima hasira ya zile hasira ambazo ziko katika nafsi zao. Wayasbiruna an muqabalati almusii ilayhim, kisha wanavumilia na kufanya subira, kufanya mukabala, kulipiza katika hasira yao walizokuwa nazo. Kwa hiyo ni miongoni mwa sifa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitaja. Sifa ya kwanza, wao waumini wale ambao wameandaliwa pepo, kwamba wao wanazuia hasira zao, wanazizuia hasira zao na kuzidhibiti, hawachupi mipaka, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiwahusia masahaba. Alikuwa akiwahusia wasio na chupa mipaka katika hasira zao, na akawafundisha namna gani watakapokuwa wanazuia hasira. Kichukia zaidi mlaani sheitani, ukizidi zaidi basi lala. Hii ni miongoni mwa za sura ambazo amezionyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam za kuzuia hasira. Kisha sifa ya tatu ambayo ameitaja Allah subhanahu wa ta'ala, wal'afina 'anil nas, kwamba wao ni wenye kuwasamehe watu. Ibn Sa'd anasema wal afu an kulli ma asaa ilayka bi qawlin wa au fi'lin, wal afu ablaghu min al-kadhmi lianna al-afwa tarku al-mu'akhadha ma'a al-musamaha ma'a as-samahati 'an al-musii, hadha inma yakunu mimman tahalla bil akhlaq al-jamila wa takhalla an akhlaq ar-razila. Imam Sa'd anatuambia Allah pale aliposema kwamba wal afina, kwamba wale wacha Mungu wao wenye kuzizuia hasira, wenye kuwasamehe watu, anasema al-afwa an kulli ma asaa ilayka biqawlin au fi'l, kwamba ni kusamehe kila kitu ambacho mtu amekufanyia uovu, amekufanyia mambo mabaya, biqaulin au fi'l, kwa kauli amekusema vibaya, kakusema vibaya, basi wewe unasamehe, unasamehe kwa sababu minal jahilin, kwa sababu ni katika ujinga, unamsamehe. Au kwa kufanya kitendo kibaya ambacho kikakuudhi wewe, usipitishe hasira, kama anavyosema lianna, asema wal afu ablaghu min alkazmi. Imam Sa'd anasema kusamehe kuko zaidi ya kuzuia hasira, kusamehe ni kuzuia, ni zaidi kuzidi kuzuia hasira. Lianna al-afwa tarku muakhadha, kwa sababu kusamehe ni kuzuia kule kupitisha kile kitendo chako cha hasira, ma samahati yani musi, pamoja na kumsamehe yule aliyekukosea. Anasema hadha inma yakunu mimman tahalla bil akhlaqi aljamila, kwamba sifa hizi zinakuwa kwa wale ambao wamepambika na tabia zilizokuwa nzuri, watakhalla an akhlaqi arradhila, na wale ambao wamejiepusha na tabia mbaya. Tizama wale ambao wakishikwa hasira hawasamehi, vile vile wanasahau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha ghafurur rahim. Tunashikwa hasira mpaka anashupa mipaka, wala hasamehi wala hatizami kosa gani anafanyiwa, basi yeye ni moja kwa moja anapitisha zile hasira na kufanya yale ambayo yatampelekea aidha kutoa dia au kumpelekea pabaya. Mpaka anapitisha hasira, hakumbuki kwamba kuna Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe, na Allah ni bora zaidi yake yeye. Allah aliyekuumba wewe ni muhimu zaidi kukusamehe zaidi. Lakini wale wenye kuzipitisha hasira zao wameivunja hii sifa miongoni mwa sifa za wale waumini wenye kuzuia hasira zao, vile vile na kusamehe watu. Hawachukui moja kwa moja zile hasira zao, wanapuuza, kwa sababu alafu ni kama kupuuza. Mtu akufanyia makosa vile vile unapuuza, basi unaona kama ni ujinga. Jaat alahadithu fi fadli kadhmi alghayz walafwu an almusii, zimekuja hadithi ambazo zinaonyesha kuzuia hasira na kusamehe yule ambaye alikufanyia uovu, kama hadithi alipokea Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mtume aliposema laisa ash-shadidu bisur'a walakinna ash-shadida alladhi yamliku nafsahu inda alghadab. Mtume anasema kwamba laisa shadid, kwamba sio yule mkali ambaye ana nguvu anayejua kucheza miereka na kuangusha watu, walakin ash-shadid alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, lakini yule mwenye nguvu na ambaye ana uwezo ni yule ambaye anaweza kuimiliki nafsi yake wakati wa hasira. Huyu ndio mtu ambaye ni shadid bisur'a, ni mwenye nguvu zaidi, mwenye kuweza kucheza mieleka. Kama unaweza kucheza mieleka, zuia hasira zako. Huu ni mfano anaupigia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yule ambaye anaweza kutahammal na kuvumilia zile hasira na kuzizuia, na ambavyo zimepatikana thawabu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaahidi wale ambao watazizuia hasira zao bila kuzipitisha na kuwasamehe watu na kuvimiliki vifua vya watu ambao wanajua kupitiliza katika hasira zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sarra an yushrafa lahu albunyan wa turfa'u lahu ad-darajat, kwamba yule ambaye anafurahishwa na anapenda kunyanyuliwa majengo yake peponi na akanyanyuliwa daraja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, faliafu amman zalamahu, basi amsamehe yule aliyemdhulumu, amsamehe, apuuze katika yale ambayo amedhulumiwa. Wayati man haramahu, na ampe yule ambaye kamnyima. Wayasilu man qata'ahu, na amuunge udugu yule ambaye amemkata. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha ubora wa yule ambaye anazizuia hasira zake na anawasamehe watu, kwamba yule ambaye anapendwa na kufurahishwa kunyanyuliwa majengo katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni pepo, na kunyanyuliwa daraja katika miongoni mwa daraja za peponi, basi awasamehe, amsamehe yule ambaye kamdhulumu. Yule ambaye kakudhulumu nafsi yako, basi msamehe, usichupe mipaka. Basi akasema wayuti man haramahu, bali ampe na yule ambaye kamnyima. Wayasilu man qata'ahu, na aunge udugu kwa yule ambaye kamkata. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha namna gani tutakavyoweza kutunza hasira zetu na vile vile tukapata thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na akatunyanyua daraja. Na hadithi zimekuja mbalimbali nyingi, hadithi ambazo wameambia masahaba la taghdab, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuangalia hali zao akajua kwamba huyu akikasirika huyu anaweza akaharibu mambo mengi. Lakini takiwa tufahamu kwamba miongoni mwa sifa za waumini ni kuzuia hasira na kusamehe watu. Vile vile wakadhmul ghaib wal afu anin nas, kuzuia hasira na kuwasamehe watu. Hatani sifatani innama takunani mahmudatain indama ma takunu al-isaatu mutaalliqatun bi dhati al-insan. Kwa hiyo kule kuzuia hasira na kusamehe watu, hizi ni sifa mbili ambazo zimesifiwa katika Qur'ani na vile katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini indama takunu al-isaatu mutaalliqa bi dhati al-insan, pale itakapokuwa hizi hasira na kusamehe watu itakapokuwa imefungamana na dhati ya mwanadamu, yale ambayo mambo yanafungamana na mwanadamu mwenyewe katika heshima yake na mengineyo. Mtu akakuchukiza au akakushushia heshima yako, mwambie bwana unaishushia heshima, basi na akutake msamaha au msamehe mwenyewe. Basi hii ni miongoni mwa sehemu ambazo ni sifa ambazo zinasifika, ni sifa mbili ambazo zinasifika kwa muumini, kusamehe. Vile vile haya ni sifa ambazo zimesifiwa kwa muumini pale itakapokuwa hizi sifa zinaendana na yeye, ambayo yamefungamana katika upande wa mwanadamu. Ama idha kanat al-isaatu mutaalliqatu bidhati din au bidin, ama utakapokuwa hizi qadmul ghaib wa afu anin nas, haya mawili yakiwa yamefungamana katika upande wa dini, basi haitokuwa hasira kusamehe, lazima upitishe hasira zako. Bi an tantahaka al-insan hurmata min hurumati llah, mtu akavunja miongoni mwa zile heshima za Allah subhanahu wa ta'ala na yale matukufu ya Allah. Fa fi hadhihi alhala, na katika hali hii yajibu alghadab min ajli hurumati llah, wakati huo itakuwa ni wajibu wewe kukasirika maadama zimevunjwa zile heshima za Allah na yale matukufu aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala yamevunjwa, basi wakati huu inakuwa ni wajibu kwako wewe muumini kuchukia na kupitisha hasira zako, kwa sababu haya ni matukufu kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja hadithi Mama Aisha radhiallahu anha alikuwa akimsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam, biannahu kana yaghdhabu li nafsihi fa idha intuhikat hurumatullah lam yaqim lighadabihi shay. Mama Aisha radhiyallahu anha anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hachukii wala apitishi hasira zake pale anapokuwa amechukizwa yeye, lakini anachukia pale zinapovunjwa heshima za Allah na yale matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ghadhabu yake inakuwa haisimamishwi, lazima achukie. Mathalan tunavunjiwa heshima za masahaba na mashia, lakini mtu utakuta anaunganika nao, haangalii kwamba hizi zinavunjwa wale masahaba waliobeba dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakishawavunja hawa masahaba na kuwavunja kabisa na kuweka chini kwamba sio Waislamu kama wanavyosema wao, basi hakuna dini, zitakuwa zimevunjwa miongoni mwa heshima za Allah na matukufu yake. Kwa hiyo ukikuta mtu anavunja heshima miongoni mwa heshima za Allah subhanahu wa ta'ala, au yale matukufu au zile amri za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ameziamrisha, lazima uchukie, kwa sababu ukiridhia na wewe utakuwa katika miongoni mwao, umeridhia kuvunjika kwa heshima za Allah na matukufu yake. Kwa lazima upitishe hasira zako, lakini ukichukiza wewe mwenyewe unasamehe na kuzuia hasira, lakini zikivunjwa heshima miongoni mwa heshima za Allah na matukufu yake, lazima uvunje hasira, lazima ulipize, kama alivyokuwa akipitiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kupita zile nasaha ambazo amezipitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana unaweza ukavunja moja kwa moja, kumbe mtu mwenyewe hafahamu. Pe nasaha, unafahamu hili, chukia katika nafsi yako. Wala ukiona kwamba hawa siwawezi, wahame, waache kabisa moja kwa moja, kama wale wanaovunja heshima miongoni mwa heshima za Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambazo zimepita hapa nyuma karibuni, kushirikiana na wale wanaomsema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amegawanyika katika sehemu tatu, kwamba uungu ni watatu. Hao wamemkosea heshima Allah subhanahu wa ta'ala, lakini utakuta Muislamu anafurahia na kushirikiana nao katika usiku ya mwaka mpya na Pasaka zao, sijui na Christmas, anashirikiana nao, hana chuki yoyote na kuvunjwa kwa heshima ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala shakwambia ni mmoja, lam yalid wa lam yulad, lakini wao unaenda kushirikiana na watu wanaosema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anazaliwa siku hiyo, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto. Sasa wewe heshima gani na Allah subhanahu wa ta'ala? Umechukia vipi kwa hiki kitendo ambacho anashushiwa heshima Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo wewe kama muumini ambao unamcha Allah subhanahu wa ta'ala, lazima uchukie kitendo hiki katika nafsi yako. Chukia kwa sababu ni kitendo ambacho kinamshushia heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam vivyo na Allah, kwa sababu kishamvunjia heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam, mvunjia Allah moja kwa moja, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Allah ananukuu maneno haya kupitia katika ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, waambie kama nyinyi mnampenda Allah nifateni. Kwa hiyo mtu ambaye anaenda kushirikiana na hawa manasara katika idi zao, katika sherehe zao, basi yeye atakuwa amemvunjia heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu atakuwa amedai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefikisha jambo hili, wala kuwa hajalifikisha. Kwa hiyo miongoni mwa sifa za waumini, lazima mtu achukie katika yale yanayoshushwa heshima za Allah subhanahu wa ta'ala na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa ba'd. Tukiendelea katika hotuba yetu ya pili, tukihusiana vile vile ucha Mungu, sababu hotuba yetu ilikuwa ikizungumzia sifa miongoni mwa sifa za wacha Mungu. Sifa ya miongoni mwa wacha Mungu tumeziona, miongoni mwa sifa tulizoziona. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anamalizia miongoni mwa haya katika aya hii akasema, inna Allaha wallahu yuhibbul muhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale wenye kufanya wema. Al-ihsanu kama anavyosema Imam Sa'd kwamba ihsan, wema, kufanya wema imeweka sehemu mbili. Wema, kufanya wema imeweka sehemu mbili. Sehemu ya kwanza al-ihsanu fi ibadati llah wal-ihsan al-ihsanu fi ibadati llah wal-ihsan ila al-makhluq. Ihsan fi ibadati llah, kufanya wema katika ibada za Allah muumbaji, na vile vile kuwafanyia watu. Ihsani hizi Imamu Saadi amezigawanya katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ile kufanya wema katika ibada. Anasema sehemu ya kwanza ameifasiri Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe akasema, an ta'budu Allah kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Hii ni miongoni mwa sehemu ya ihsan, Kumfanyia ihsani Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, kwamba ni wewe kumchunga katika hali zote, kama ilivyokuwa sifa za wacha Mungu, ni wewe mchunge. An ta'budu Allah ka'annaka tarahu, katika ibada zako na katika hali yako yote muabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama vile unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, kama wewe muone, je yeye anakuona. Wewe katika sura yako umesimama katika ibada au katika ibada mbalimbali unazozifanya, zifanye kama vile unamuona Allah subhanahu wa ta'ala, na kama vile kama humuoni basi jua yeye anakuona, ili upate kufanya vizuri ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kuwa na shaka ndani yake, lakini ukiwa umetanguliwa na mafundisho aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile na ihsani ya kufanyia wema watu, wa wal isalu an-naf'i ad-dini wa dunyawi, ni kuwafikishia watu manufaa ya kidunia na kidini kwa wao, wadafu shari dunyawi wa dini, na kuondoshea shari ya kidini na ya kidunia. Fayadkhulu fi dhalika amrun bil ma'ruf wa nahyun 'anil munkar, hiyo jambo hilo linaingia kuamrisha watu katika munkar, kuwakataza watu katika munkar na kuamrisha mema. Fata'limu jahil, na kumfundisha ile mjinga asiyejua, wa wa'dhi ghafilahum, na kumpa mawaidha yule ambaye kajisahau. Hii ni miongoni mwa kuwafanyia wema watu ambao wenye kumcha Allah na wale ambao katika Uislamu. Kwa hiyo ni miongoni mwa ihsani. Na vile vile tukimalizia hutuba yetu, miongoni mwa sifa ambazo amezitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni sehemu kubwa watu ambapo wamejisahau na vile vile wakazisahau nafsi zao na kujivunja na kujiondoa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema kuwasifia wacha Mungu, alladhina idha fa'alu fahishatan au adhlamu anfusahum au dhalamu anfusahum dhakaru Allah wastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataja sifa za waumini, japokuwa kinyume chake wameghafilika na kuzidi kuendelea. Akasema alladhina idha fa'alu fahishatan, wale wenye kufanya uovu. Allah anasema wale wenye kufanya uovu, wa adhlamu anfusahum au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao kwa maasi na kwa dhulumu watu wengine. Dhakarullah, wakati huo wakishafanya maasi na kudhulumu nafsi zao kwa kuzipeleka katika shirki au kuzipeleka katika uovu, basi wanamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati huo. Wastaghfaru lidhunubihim, na wakati huo wanataka msamaha wa madhambi yao, hawataki jambo lingine. Wanapoingia katika maasi na kufanya madhambi, basi wakati huo wanamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala pale wanapokumbushwa, au wakaona watu wengine wakifanya kitendo ambacho kitawakumbusha wao, basi wanamkumbuka Allah haraka haraka. Vile vile wanataka msamaha kwa dhambi wanayofanya. Waman yaghfiru dhunuba, hao wako wanafahamu kwamba hakuna mwenye kusamehe madhambi illa Allah, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala, walam yasirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, hawaendelei kufanya maovu katika yale waliokuwa wakiyafanya hali ya kuwa wanafahamu kwamba huu ni uovu. Lakini hapa ndo kuna msiba wa watu wanafahamu kwamba kushirikiana na manaswara na kufanya uovu mbalimbali au kushirikiana na watu wa bid'a ni uovu, lakini bado anatetea na kushirikiana nao na kuendelea katika maasi hayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja sifa zao waumini kwamba wao wanapofanya maovu au wakaingia katika maovu wanayofanya wakadhulumu nafsi zao kwa kufanya shirki au kufanya maovu mbalimbali, basi wanamkumbuka Allah wakati huo pale wanapokumbushwa kunako jambo lile wanalofanya kwamba wewe hacha maasi, hacha kadha, hacha kuvaa isbali, hacha kunyoa ndevu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza. Basi watu pale pale, kama wewe ni mcha Mungu, basi utakumbuka pale pale na kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile na kutaka msamaha wakati ule ule. Na akawa anafahamu mtu huyu kwamba hakuna mwenye kusamehe madhambi isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni miongoni mwa sifa za waumini, kinyume na wengine wamejipamba na sifa ambazo ziko hivi. Pale wanapokumbushwa na kukatazwa, wao hawakimbilii haraka kufanya toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii inakimbilia kule kule katika mwanzo wa aya tuliyoanza nayo, wasari'u ila maghfiratin, kimbilieni katika msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale mnapofanya maovu, pale mnapojisahau na kuteleza kuingia katika maovu, mnapokumbushwa, tunapokumbushwa katika maovu, basi tukumbuke haraka na kukimbilia, kwa sababu hii ni miongoni mwa sifa za waumini. Anasema idha sadara, Imam Sa'di anasema idha sadara minhum a'malu sayyi'a kathira, inapotokea kwa wao madhambi mengi, matendo ya madhambi, au maaduna dhalik, au yasiokuwa hayo, au ya chini hapo, badaru ila tauba, wanafanya haraka hao waumini Kufanya tauba haraka, wal istighfar, na kufanya maghfira na kutaka maghfira, wadhkuru wa dhakaru rabbahum, na wanamkumbuka Mola wao, wama tawaada bihi al-asin, wanayakumbuka yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi wale wenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, wa wa'ada bihi almuttaqin, na vile vile wanakumbuka yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia wacha Mungu. Fasaluhu maghfira, fasaluhu, wakamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, almaghfira lidhunubihim, wakamtaka Allah msamaha madhambi yao, wasatr liuyubihim, na wakamtaka Allah subhanahu wa ta'ala awastiri kwa madhambi yao wanayofanya, ma iqla'ihim anha, pamoja na kujivua katika maasi hayo, wa ma nadbihim alaiha, pamoja na kujuta katika maasi. Hii ni miongoni mwa sehemu za kuonyesha masharti ya kufanya tauba. Pale unapofanya madhambi, basi jing'oe, taka msamaha haraka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na jing'oe na hatana na yale madhambi unayofanya. Kama ulikuwa ukifanya mambo ya uchawi, mambo ya matalasimu, mambo ya kuchorachora, mambo ya tiara, mambo ya ushirikina, basi fanya haraka, mtubie Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wewe ufahamu wakati gani utakapokufa wewe, hali ya kuwa hujafanya msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pale unapotaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jivue katika yale madhambi unayofanya. Fanya haraka na juta. Miongoni mwa masharti nyingine, juta katika yale ulikuwa ukiyafanya. Aidha ulikuwa ukiiba, kama ulikuwa ukifanya miongoni mwa maasi, miongoni mwa bid'a na mengineyo katika maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, jutia yale ambayo ulikuwa ukiyafanya, na vile vile jivue katika yale ambayo ulikuwa ukiyamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na pale aliposema walam yasiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, irhamu tarhamu, kwamba fanyeni huruma, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakutakemeni, atakuoneni huruma. Waghfiru yughfar lakum, takeni msamaha na sameheni. Anasema sameheni, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakusameheni. Kisha akasema wailun lil aqma'il qawli, adhabu kali zitawafikia wale wenye maneno machafu, maneno mabaya. Wailun lilmusirrina alladhina ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, adhabu kali zitawafikia wale ambao wenye kudumu na kuendelea na kuthibiti katika yale madhambi hali ya kuwa wanafahamu yale madhambi wanayoyafanya, anafahamu kwamba haya ni madhambi, namwasi Allah, navuta sigara katika mwezi wa Ramadhani, navuta sigara katika sehemu nyinginezo, navaa isbali, najua nishakemewa kwamba hii ni isbali, lakini bado anaendelea, basi atambue kwamba adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala ziko karibu, zitamfikia, kwa sababu amefanya katika kosa ambalo analifahamu. Baada ya kufahamu kufanya haraka zaidi kutubia dhambi hilo, basi hafahamu, anatakiwa afanye haraka muumini kujichunga. Kwa mfano kama haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tuhurumianeni, tuone huruma watu, na wao Allah subhanahu wa ta'ala atakuoneni huruma. Sameheni na Allah subhanahu wa ta'ala atakusameheni. Basi akasema wailun lil aqma'il qawl, adhabu kali zitawafikia wale wenye maneno machafu machafu, maneno ya mitaani, maneno ambayo wanayongea watu hayapo katika kitabu na sunna, wala hayapo katika mfumo wa watu wanaozoea. Wapo katika maneno machafu kabisa ambayo yanawatoa katika dini, ya kuwaiga wale wasiokuwa Waislamu. Vile vile na dhambi na madhabu kali itawafikia wale ambao wanaendelea katika madhambi. Vile vile imekuja katika kauli kwa vijana ambao wamepitiliza na watu wamepitiliza, watu wengi. Imekuja majaa anil Hasan al-Basri. Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala anasema ya ma'shara shabab, akiwa anawazungumzia vijana na kuwapa nasaha, akamwambia iyyakum wataswif, chukueni tahadhari sana na taswif. Na akasema taswif maana yake nini? Akasema saufa af'alu, saufa af'al. Mtu akawa anabakia nitafanya, mimi nitafanya, nataka msamaha baadaye, nataka msamaha baadaye, hali ya kuwa hana ahadi na Allah subhanahu wa ta'ala baadaye kama atafika. Hajui kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatamchukua wakati wowote. Basi anabakia na taswif, nitafanya, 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 mpaka inafikia wakati mrefu anakufa bila kutubia madhambi yake. Sasa huu ni ugonjwa ambao umewakumba watu wengi na vijana ambao wanaelekea katika maasi na kujisahau kuingia kule. Ukimkumbusha nakwambia nitasali bwana Sheikh, sali, fanya ibadati, toa sadaka, anasema mimi nitafanya bwana baadaye, nitafanya baadaye, mpaka inamfikia umauti hajatubia. Kama maneno ambayo yalikuwa kusambazwa katika watu, wanasema qissatun qasira, mtu aliambiwa kwamba tubia, akasema saatubu ghada, nitatubia kesho. Alafu akasema fanama falam yastayqim, akalala akawa hakuamka. Hii ni sababu ya taswif. Sema mimi nitatubia, achana na madhambi, jivue katika madhambi, taka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye anasema nitatubia baadaye, nitatubia kesho, nitatubia kesho kutwa. Sheitani anazidi kumpambia.
Mpaka anakutwa na umauti anakufa bila kusaka msamaha. Vile vile hii ni miongoni mwa maafa makubwa ambayo yamewaangamiza watu wengi, ya kusema saatubu ghada saufa uhafidhu ala sala, kwamba nitatubia, nitadumu katika swala. Kwa hiyo haya ni magonjwa ambayo yamewapata watu wengi. Mtu anaazimiana katika bid'a, anakumbushwa sema nitatoka, baadaye kuona haki, hajizuii na kutoka katika ile bid'a na kujua kwamba bid'a ni hatari, lakini bado hajivui katika bid'a hizo na anaendelea katika maasi. Basi tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale ambao wenye kusikiza maneno mazuri na kuyafata, na vile vile atujalie katika wale wenye kudumu na sifa hizi ambazo tumezisikiliza katika hotuba ya leo na kudumu nazo, ili Allah subhanahu wa ta'ala atustirie aibu zetu na atuhifadhi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alaihi wasallam.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد.